Mwana IBM Channel, najua umekuwa ukisikia habari zinazoendelea, na hapa mimi sihitaji kuzirejelea, lakini kwa kukumbushia tu kuhusu ili tukio ambalo vyombo vya habari nchini Marekani vimeripoti kuhusu Donald Trump alivyokimbia kifo Wajemi walipokuwa wanamuwinda na kutaka kumuua. Hii ilikuwa mwezi wa 6 hapa ambapo kulikuwa na mkutano wa NATO Ankara pale Uturuki, na tunakumbuka namna ambavyo Donald Trump aliingia pale. Maana ujue rais wa Marekani ni the most protected president in the world. Unaona hata akisafiri tu na ndege unakuta kuna ndege za kivita ziko pembeni hapo. Utakuta hapo kuna F-22 Raptor, utakuta huku upande mwingine kuna hizi B-52 zinasindikiza hiyo Air Force One ambayo Donald Trump anasafiri nayo. Maana rais wa Marekani kwa nini awe na ulinzi mkali? Ni kwa sababu ya maadui wengi ambao Marekani imekuwa ikijitengenezea. Hususan sasa ukija kwa Donald Trump na maadui wengi mno. Hasa hasa sasa tunaongelea Waajemi. Kwa ndio maana unakuta ulinzi unakuwa uko tight sana, ulinzi mkali mno. Okay? Kwa tunakumbuka wakati anaondoka pale Ankara hapo Uturuki, kumbuke ana ile Air Force One ambayo ni 787 I think, ndege ambayo marais wote wa Marekani wamekuwa wakisafiria. Lakini kuna ndege nyingine ambayo mnakumbuka, nadhani ilikuwa mwaka 2025 mwanzoni, alipotembelea Saudi Arabia akapewa zawadi ya ndege na taifa la Qatar ambayo ni 74 78 inayofanana kabisa na Air Force One. Na hao Qatar pia wakasema wamezingatia pia protocols zote za ulinzi ndani ya ndege ile. Kwa wakampa zawadi. Unajua Waarabu tena kwa kujipendekeza. Yani wakampa zawadi Donald Trump ndege ambayo basi inafanana na Air Force One. Mtakumbuka kipindi ambacho rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alivyoenda ofisi za Oval kule White House ya Marekani, na Donald Trump akaanza kumshambulia na picha ambazo kwanza picha zile zilikuwa ni picha za uongo. Ni picha ambazo zimechukuliwa watu wakiwa wanauliwa, fikiri ilikuwa ni kwenye misitu ya Kongo huko, alafu akasema ni Afrika Kusini watu wanauawa. Na Ramaphosa akajaribu kuongea kuwa hapana hizi picha, lakini akamwambia hapana, ni nyinyi ndio mmefanya, bla bla na vitu kama hivyo. Lakini nakumbuka Ramaphosa akasema au kwa sababu sina zawadi ya kukupatia labda ndio maana haya yanatokea. Na Trump akasema hata ungekuwa nayo ningeichukua hiyo zawadi. Kwa hiyo nadhani unaelewa, kwa sababu alipewa zawadi na taifa la Qatar ndege ambayo ni 74 78 ambayo inafanana kabisa na Air Force One, ndege inayogharimu dola za Kimarekani bilioni 15 nadhani iko hivyo. Kwa hiyo sasa ilipotokea ule mkutano pale NATO, wakati amewaaga waandishi wa habari hapo Ankara, amewaaga akaingia kwenye Air Force One. Hakuingia kwanza kwenye ile ndege ambayo alipewa na Qatar. Aliingia kwenye hiyo ndege yao ambayo inasafiri na marais Air Force One. Lakini wakati kamera za waandishi wa habari ziko off, upande wa pili unaambiwa akashukia kwenye ngazi katika gari la chakula la airport. Kwa akapanda kwenye hilo gari akapelekwa kwenye ndege nyingine inayojulikana kama A30, inajulikana kama 32A. Ndege nyingine akapelekwa kwenye hiyo ndege ambayo ndege hii sasa ikaruka moja kwa moja kutoka hapo Ankara mpaka nchini Uingereza. Na ilipofika Uingereza basi pale ndo nafikiri mambo mengine yakaendelea na kubadilisha ndege na hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo hawa walinzi wa Donald Trump walilifanya. Na wanasema hata watu waliokuwemo wale maafisa baadhi kwenye ile ndege ya Air Force One hawakujua kuwa rais hakuwemo ndani ya hiyo ndege. Hii yote ni hofu ya kuogopa kifo kwa Waajemi, kifo cha Waajemi. Sasa hili ndilo linalonileta sasa mahali ambapo, maana kule nilikuwa nakupeleka ili nikulete hapa ninapotaka kukuleta. Nchini Marekani, katika jimbo la Florida, Donald Trump ana viwanja vya golf na yeye anapenda kucheza golf. Lakini sasa picha zinaonekana Donald Trump akiwa analindwa na Avenger. Avenger Hii inajulikana kama ANTW1 Avenger Mobile Short Range Air Defense System. Yaani ni mfumo wa ulinzi wa masafa mafupi, hususan kwa hatari ambazo zinaruka karibu karibu. Yuko kwenye kiwanja cha golf analindwa hivi, kwa sababu jana juzi hapa kumekuwa na kama hatari hivi ambayo wanasema ilibidi ndege ya F-16 iingilie kati, kwa maana Donald Trump anawindwa na Waajemi, na nyinyi mnakumbuka Waajemi kule kwao Irani wameweka mabango makubwa yanayomuonyesha Donald Trump yuko kwenye jeneza. Kwa hiyo hilo hajalipuuzia, maana ukumbuke Irani na wao sio haba. Na mnakumbuka wakati wa kampeni ambapo Donald Trump alikuwa na kampeni, alikoswakoswa kuuawa kama mara mbili hivi, na ile yote wakasema ni Irani ndo walikuwa wanafanya vile. Na kwa nini Irani walikuwa wanamtafuta? Ni kwa sababu kwenye kipindi cha utawala cha kwanza cha Donald Trump alimuua general anayeaminiwa sana na Irani, alikuwa anajulikana kama Qasem Soleimani, ilikuwa nchini Iraki pale, alimuua na drone ambayo ni MQ-9 Reaper kwenye uwanja wa ndege. Kwa Irani wakawa na kisasi sana na Donald Trump. Kwa ndio maana taarifa zikatoka kuwa huyu anawindwa. Ndio maana ikabidi sasa apande gari la chakula huko Ankara kubadili ndege ili watu wasielewe, watu wakajua tu yuko kwenye hiyo Air Force One. Kwa sababu you never know, huwezi ukajua ni nini kinachotokea. Na Iran nakumbuka kwenye hii wakati yuko pale Donald Trump hapo, akasema kuwa tulikuwa na nafasi kabisa ya kumuua Donald Trump, lakini tulichohofia ni kuzorotesha uhusiano wetu kati ya Irani na Uturuki, kwa sababu sasa umuue rais wa Marekani, rais wa dunia ndani ya Uturuki, hata Uturuki yenyewe hawangekuwa na mahusiano mazuri na Iran. Na kama kuna mtu anadhani labda hivi ni hizi ni comedy, kwa sababu kuna watu wengine hawaamini kabisa kuwa rais wa Marekani anaweza akauawa, yaani hata historia hawafuatilii. John F. Kennedy aliuliwa Marekani, alikuwa ni rais wa Marekani, na rais gani tena mwingine aliwahi kuuawa hapo hapo Marekani? Kwa kuna watu hawaamini, yaani wanaona rais wa Marekani ni kama Mungu, yaani yeye hawezi kufa. Sio kweli, na anaweza kufa, ndio maana haya yote anajilinda. Kwa hiyo sasa we kwenye uwanja wa gofu wamepeleka hii Avenger Mobile Short Range Air Defense System kwa ajili ya ku intercept whether ni drone imetumwa au ni ndege imetumwa kwa ajili ya kuja kumdhuru rais. Vyote ilikuwa imewekwa pale kwa ajili ya ku intercept. Yuko anacheza gofu, lakini pembeni yake pale kuna mfumo wa ulinzi, lakini pembeni yake pia kuna ile inajulikana kama ANPQ 64 Sentinel radar, ambayo yenyewe hii kwanza ina detect kama kuna hatari inayokuja, alafu ina track kabla haijajaza taarifa kwenye mfumo wa ulinzi ni range ipi ambapo mfumo wa ulinzi unatakiwa kupiga. Kwa ndio maana iko namna hii. Kwa hiyo hii ndio iko hivyo. Sasa hili limewafanya Irani wacheke sana. Sasa ubalozi wa Irani nchini Kenya wameposti kwenye peji yao ambayo ni official kabisa kuwa inakuwaje leo rais ambaye amejiita yeye ni rais wa taifa ambalo ni super power linaloongoza dunia, leo hii mpaka kwenye viwanja vya gofu analindwa na mifumo ya ulinzi. Kama kweli huyu ni super power inakuwaje? Wakajaribu ku reverse nyuma wakati ambapo kiongozi wao mkuu aliuawa ndani ya Tehran pale, huyu ambaye ni Ayatollah Said Al-Khamenei, wakasema alikuwa hakukuwa na mifumo ya ulinzi na alijua kuwa hatari ipo, kwa sababu nadhani mnakumbuka ndugu zanguni, tumekuwa tukiripoti hapa hapa na kuchambua mambo mengi. Wale wanaotufuatilia watakuwa wanajua, lakini kwa wapya wanakumbuka, kwa wapya nitawakumbusha kuwa niliongea hapa kwa nini Ayatollah Khamenei aliuawa na kulikuwa hakuna namna yoyote ya kumfanya asife. Ni kuwa intelijensia ya Iran walikuwa wanajua kinachokuja na walimwambia mzee, inabidi tuondoke, tukuhamishie kwenye mji mwingine, uondoke hapa Tehran. Na Ayatollah akasema kama mnaweza mkabeba raia wote walioko hapa Tehran, basi na mimi nitaondoka, mimi nitakuwa wa mwisho kuondoka. Wakamwambia basi mzee, haina shida, umeamua kukaa hapa hapa, basi tukuweke kwenye handaki na hivi vikao visifanyike mahali pa wazi, tuweke kwenye handaki. Akasema kama mnaweza kuwaweka raia wote wa Tehran walioko hapa Tehran ndani ya mahandaki, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuingia kwenye handaki. Kwa alijua, he really knew Kwa ndio maana sasa ubalozi wa Iran nchini Kenya wametoa hii embassy ya Iran nchini Kenya wametoa kuwa mbona sisi wa kwetu alikuwa anajua, lakini hakujiwekea mifumo ya ulinzi sijui na alijua kuwa mambo yanakuja kuwa namna hiyo. Kwa ndo maana hawa wanasema inakuwaje rais wa dunia ambaye nchi yake amejiita yeye ni superpower, inakuwaje leo hii mpaka kwenye viwanja vya gofu kuna mifumo ya ulinzi, mtu analindwa na mandege ya kivita, mtu analindwa. Hii yote ni hofu ya kuuawa, hofu ya kuuliwa. Kwa pole sana wale wanaodhani kuwa rais wa Marekani huwa hafi, kufa anaweza akafa, na Irani wanamuwinda mno na wanamtafuta sana Donald Trump kwa mambo ambayo ameyafanya kule Iran. Asanteni sana.